Jose Mkoko.
Mambo vipi?
Poa, umetulia?
Nimetulia, niko vizuri sana kwa sababu mambo yanakwenda vizuri, timu inafanya vizuri kwenye usajili, kwa hiyo lazima tunenepe, tupendeze, tufurahie maisha. Sasa hizi tunang'aa. Unajua katikati hapa tulifubaa sana.
Ulifubaa au wote?
Ukiangalia viongozi, wachezaji tulifubaa sana kutokana na matokeo ambayo tulikuwa tunayapata, matokeo mabovu, lakini kwa hivi sasa kwa usajili ambao tumefanya tunaanza kutakata. Bosi amekasirika, bosi amechukia, bosi Kenneth Mwakyusa pamoja na mtendaji mkuu Benson Mkocha wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunarejesha furaha ndani ya kikosi cha klabu ya Ken Gold, na furaha inarejea kwa sababu aina ya wachezaji ambao tumesajili, watu ambao tupo nao kwa hivi sasa, ndio maana watu rangi zinatakata kwa hivi sasa kutokana na usajili ambao tumefanya.
Unasema jahazi linazama.
Mara ya kwanza unajua tulikuwa tunapata shida sana juu ya matokeo ambayo tunapata. Unaweza kusema kwamba jahazi kama lilikuwa linazama, lakini tumeshtuka kwenye dirisha hili dogo na tunaongeza watu kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Mapito yapo, mapito yapo. Yaani mapito ya kupitia kipindi kigumu yapo. Kuna vilabu ambavyo vilishawahi kupitia mapito magumu zaidi yetu sisi. Unakumbuka zamani miaka ya nyuma pia Makolo walikuwa na
Makondo akina nani bana? Jose Mkoko, taja timu. Ligi kuu hamna timu hiyo bana.
Makolo walikuwa wanashindia miogo kipindi cha nyuma kabisa, lakini sasa hivi wanapanda ndege, wanaenjoy maisha, wana pesa. Utopolo pia walikuwa wanachangisha bakuli, lakini mapito yale yamepita. Sasa hivi wanapanda ndege, wanashiriki kimataifa, wako vizuri. Kwa hiyo haya mapito ambayo klabu ya Ken Gold anapitia kwa hivi sasa kwenye duru la kwanza ni mapito ambayo kila mtu aishaipitia vipindi vigumu. Sisi tumepitia kipindi kigumu kwenye mzunguko wa kwanza, lakini hata wenzetu hawa ambao sasa hivi mnaona wa vizuri walipitia vipindi vigumu. Kuna wengine walikuwa wanakula miogo, wanashindia miogo nyuma huko, lakini sasa hivi wanakula kuku kwa ubua. Wengine pia kwa ubua, yani wanakula kuku kilaini, yani unajua wanalainisha, wanakula kuku.
Wanakula kuku kwa nini? Ndio waje hiyo.
Kuna wengine pia walikuwa wanapitisha bakuli la michango uwanjani, kila uwanja pia walikuwa wanapitisha bakuli, mwisho wa siku sasa wanakula maisha. Kuna wengine mpaka walibebe mikate ndio walikuwa wanasaidiwa timu ifanye vizuri, lakini mwisho wa siku sasa hizi wanakula pia kuku kwa ubua. Kwa hiyo ukiona mapito wanayopitia ni mapito ambayo ni magumu, lakini kuna muda utakuwa muda wa furaha. Kama sisi sasa hizi klabu ya Ken Gold tumepitia mapito ya huzuni, sasa hizi tunakwenda kwenye furaha na kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri zaidi.
Wana mkiani michezo 16, yani mmeshinda mmoja. Tena wakati mmeshinda ilikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania. Masau Bwire anasema kwamba ule ushindi anafikiri kwamba dunia nzima itakuwa imejua, yani haikutegemea. Imekuwaje? Baada ya hapo sare tatu, michezo 12 yote mmepoteza, mna alama 6 tu.
Poteza 6 tu. Yes, ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kweli tuna nafasi mbaya sana kwa sababu tupo nafasi ya 16, tuna alama 6, wenzetu wametangulia wana alama nyingi, wana alama 11, 12, 14, 13 na wengine pia wanaongoza ligi. Lakini tunaamini kwamba kwenye mapungufu ambayo tulionayo kwenye dirisha dogo, kwenye dirisha kubwa ambayo tulisajili wachezaji, tunakwenda kurekebisha dirisha kubwa, dirisha dogo hili, kwa sababu unaona wachezaji ambao tulikuwa nao tulitamani watufanyie kitu kikubwa, lakini mwisho wa siku ilishindikana kufanya kitu kikubwa. Dirisha dogo limekuja, tunaamini kwamba tunakwenda kufanya marekebisho, kwa sababu tunaamini hawa ambao walipata alama hizo ambazo wametupita kwenye duru la kwanza, kwa nini tusipate alama hizo duru la pili? Kwa hiyo inawezekana sisi tukajiandaa vizuri tukapata alama hizo. Kuna mifano haya ipo ambapo kuna vilabu vingine msimu uliopita walistruggle sana kupata matokeo kwenye raundi ya kwanza, dirisha dogo wakaongeza watu, mwisho wa siku wakasalia kwenye ligi. Hata sisi hivyo pia tumeona wapi tulipokosea, wapi tunatakiwa turekebishe, na ndio tumeanza kurekebisha kwenye dirisha hili dogo, na tunaamini kwamba tukirekebisha wachezaji ambao tupo nao kwa hivi sasa kwenye usajili tutasalia kwenye ligi. Alama 6 ni ndogo, lakini angalau imetupa wapi pa kuanzia kwenye duru la pili, kwa sababu huyu ana alama 11 anayetufuatia, I think Kagera Sugar, ambaye sisi tukicheza michezo yetu miwili tukipata matokeo, maana yake sisi tumeshampita yule, na inawezekana kwa sababu wao wamepata alama nyingi duru la kwanza, sisi duru la pili tunapata alama nyingi zaidi, kwa sababu kuna vilabu vingine duru la pili wata struggle kutokana na wachezaji wao wengi kuchukuliwa na vilabu vingine, lakini pia wamefukuza walimu. Kuna vilabu vingine wanaanza upya. Sisi tunaanza tulipoishia kupambania kwamba tunachukua wachezaji fulani ili waweze kubakisha katika timu. Kwa hiyo tunaweza kufanya vizuri kwenye duru la pili.
Nini ambacho mlihisi mmekosea katika mzunguko wa kwanza? Yani mmepanda tu ligi kuu alafu mpo mkiani.
Kikubwa ambacho sisi tuliamini kama tumekosea wapi ni namna ambavyo tulifanya usajili kwenye dirisha kubwa.
Tulitegemea kwamba wale vijana ambao tumewasajili wangekuwa na energy kubwa sana kwenye mapambano ya ligi kuu, lakini ligi kuu sivyo kama championship. Ligi kuu inatumia akili nyingi sana. Ligi kuu kuna maarifa mengi sana yapo, tofauti na championship. Kwa hiyo ukiangalia mwalimu aliyopita alikuwa ni muumini wa vijana. Kwa hiyo akasajili vijana kuhakikisha kwamba anakwenda kumfanyia kazi. Bahati mbaya vijana wamemwangusha mwalimu. Kwa hiyo sisi kama club kwenye dirisha hili dogo tumeamini kwamba acha tuchukue wazoefu ili tuende kufanya nao kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kusalia.
Ken Gold sasa hivi inatajwa kusajili wachezaji wakubwa ambao walifanya makubwa hapa katika ligi ya Tanzania, na kuna wengine ambao mpaka sasa hivi bado wapo katika hii ligi wanafanya vizuri. Na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa ni Bernard Morrison, Luis Miquissone, tunasikia Tadeo Lwanga, Obrey Chirwa na wengine wengi. Kuna ukweli kiasi gani?
Kwa usajili ambao tunaofanya kwa hivi sasa, tetesi ziko nyingi sana. Kuna wachezaji ambao umewataja wewe ambao baadhi yao tayari tumeshazungumza nao, mambo yanakwenda vizuri, lakini wengineo baadhi yao ambao umewazungumza hapa tumeshawasajili. Na unajua taarifa ambazo zilivuja mapema kabisa ni nyota Bernard Morrison kujiunga na kikosi cha klabu ya Ken Gold. Na ilivujaje? Ni kwa sababu alionekana katika uwanja wa ndege pale Songwe na mkurugenzi wa klabu ya Ken Gold, Boss Kenneth Mwakyusa. Kwa hiyo Bernard Morrison ni mchezaji halali wa kikosi cha klabu ya Ken Gold na ni mchezaji ambaye atakwenda kutupa nguvu kuelekea duru la pili. Lakini wengine hao wote bado imebakia ni siri. Kuna wengine tumeshamalizana nao na kuna wengine tunakwenda kumalizana nao muda sio mrefu na tutawatangaza. Kuwatangaza wachezaji wetu sisi kama klabu tumedhamiria kufanya tamasha ambalo litakwenda kuwa tamasha inaitwa Makarasha Day, ambapo tutatambulisha wachezaji wetu, kwa sababu kama unamsajili mchezaji Bernard Morrison, unawasajili wachezaji wenye profile kubwa katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini usiwatambulishe kwa ukubwa zaidi? Kwa hiyo tunatarajia huenda tukafanya tamasha hilo, kwa sababu tuna wachezaji nyota ambao wenye profile kubwa ambao walitikisa Tanzania na wametikisa Tanzania na wanaendelea kutikisa Tanzania, na nje ya Tanzania pia kuna wachezaji ambao tumewatoa wenye viwango vikubwa, wenye profile kubwa, wanakuja katika kikosi cha klabu ya Ken Gold.
Yaani ninyi dirisha dogo mnatambulisha kwa ukubwa, mnataka muandae kabisa tamasha.
Kwa ukubwa. Unajua unapomtambulisha mchezaji kwa ukubwa wa kiasi chake, unampa uzito kwamba akufanyie kazi nzuri, kwa sababu wewe umempa uzito. Kwa nini na yeye asijipe uzito wa kupambania klabu ya Ken Gold? Kwa hiyo sisi kama club tuna plani hiyo, tufanye tamasha la Makarasha Day na tuwatambulishe wachezaji wetu kwa ukubwa ambao tumesajili. Wewe una mchezaji kama Morrison kweli unamtambulishaje kirahisi rahisi? Una mchezaji kutoka Msumbiji, unamtambulishaje kirahisi rahisi? Una mchezaji kutoka Zambia, kutoka Burundi, unawatambulishaje hawa kirahisi rahisi zaidi ya kuwafanyia tamasha kubwa zaidi? Yes.
Kwa mpaka sasa ni Morrison peke yake ndo ambaye tayari kashamwaga wino.
Morrison pekee, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wamemwaga wino bado tupo nao kwenye siri, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunamalizia, na wengine pia tuna mchezaji ambao tumemtoa Msumbiji, kuna mchezaji ambao tumemtoa Burundi, kuna mchezaji ambao tumemtoa Zambia, kuna mchezaji ambao tumewatoa Kongo na Tanzania hapa pia kuna wachezaji ambao maarufu kabisa tumewatoa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wenye profile kubwa. Unapozungumzia profile kubwa, ni wachezaji ambao wenye mambo makubwa na wameshafanya vitu vikubwa na bado wanaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo acha sisi tuwafanyie na sisi kama klabu vitu vikubwa. Sasa hivi ni mwendo wa kupendeza, mwendo wa kufurahia katika kikosi cha klabu ya Ken Gold.
Wanasema lakini mambo na muda, inawezekana mchezaji aliwika sana kipindi hicho, lakini sasa hivi akija pengine mambo yamebadilika, na kutokana na ligi sasa hivi ukizungumza na wachezaji wengi lakini pia viongozi wa timu wanakuambia sasa hivi mambo ni magumu kweli kweli.
Ni magumu.
Imani kiasi gani ambayo inawapa ninyi viongozi kusema kwamba tukiwasajili wachezaji hawa ambao tayari walishafanya makubwa ikiwepo Morrison, lakini na hao wengine ambao wanatajwa, mnasema kwamba hawa watakuja kusababisha Ken Gold isalie hapa kwenye ligi kuu?
Sisi tunaamini kupitia uwezo na ubora wa mchezaji, kwa sababu tunaamini kwamba tumefanya research iliyokamilika na kuwaona kwamba wana ubora wa kutusaidia katika timu yetu. Kuna watu ambao hawakucheza ligi msimu mmoja kwenye vilabu vingine huko, lakini saizi wanafanya vizuri. Unamzungumzia kama Salum Kihimbwa, hakucheza muda mrefu sana katika ligi, lakini mwisho wa siku sasa hivi ni anaimbwa.
Pia kuna wachezaji wengi sana ambao wamecheza lakini wamefanya vizuri. Leo sisi kama club tunaamini kwamba wachezaji ambao tupo nao tunawasajili watakuja kutusaidia katika timu yetu, kwa sababu uwezo wao tunaujua, ubora wao tunaujua na tunaamini kwamba watafanya vizuri. Nikurudisha nyuma kwenye historia, unakumbuka Saido alienda katika kikosi cha klabu ya Geita. Alifanya vizuri sana, mwisho wa siku akaenda Simba. Watu wakadhania kwamba Saido ameisha, lakini mwisho wa siku Saido akaenda kuwasha, akaja katika kikosi cha Simba akawa mfungaji bora pamoja na Mayele. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa wachezaji ambao tunakwenda kuwasajili watakuwa na ubora mkubwa, kwa sababu wana uwezo wa mpira, wanaujua mpira na wanajua ligi ya Tanzania. Yes.
Saido Ken Gold tayari.
Sijasema tayari Saido Ken Gold, lakini miongoni mwa wachezaji ambao sisi tunawahusudu, miongoni mwa mchezaji ambao sisi tunatamani kuwa naye, miongoni mwa wachezaji ambao ni mzuri sana. Nadhani hata ofa za kwake yeye kama mchezaji zipo nyingi sana kwa ligi ya Tanzania, kwa sababu ubora na profile yake inambeba sana. Kwa hiyo sisi kama club tunatamani pia kuwa na Saido. Hata vilabu vingine vinatamani kuwa na Saido. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye popote pale anacheza anasaidia, na uzuri wake Saido ni mtu ambaye anaweza akakuofa akafunga, lakini pia anaweza akachangia goli akaassist magoli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila klabu inatamani kuwa naye. Yes.
Kwa nyota hao ambao umewaficha, hujataka kuweka hadharani kwamba ni fulani na fulani, lakini kutokana na nchi ambazo wanatoka umetaja hapa, naona kama kuna balaa linakuja, yani kuna vita mnakuja kuishusha huko.
Nchi ambazo nimetaja kama Msumbiji, Burundi, Zambia, Kongo. Kwa hiyo nchi ambazo zinatoa wachezaji wazuri, nchi ambazo zilishawahi kufanya vizuri kwenye kutoa wachezaji hapa Tanzania. Kwa sisi tuna imani kwamba wachezaji ambao tumewachukua watakwenda kutusaidia, na kuna balaa linakuja kwa sababu klabu ya Ken Gold sio klabu ya mchezo mchezo, ni klabu ambayo ina watu ambao wanaendesha mpira, ina watu ambao inajua mpira, na ndio maana tumefanya usajili huu kwa hivi sasa kuhakikisha kwamba sisi sio wanyonge katika ligi, sisi sio wabovu katika ligi, sisi tunakwenda kufanya maajabu, na miongoni mwa klabu ambayo itazungumzwa sana na itapendwa sana kwa hivi sasa kutoka hapa nchini Tanzania, na kama inavyopendwa kwa hivi sasa.
Sasa hivi inapendwa sana.
Katika klabu ambayo inapendwa kwa hivi sasa ni klabu ya Ken Gold. Mimi kila kukicha kila baada ya dakika moja mbili napigwa simu kuhusiana na klabu yako. Bwana umemsajili fulani hivi vipi? Yaani watu wanaifuatilia sana klabu.
Hapo umemute simu hapa.
Nimemute kwa sababu ya watu kunipigia simu. Na watu wanapiga sana simu kwa sababu ya majina ambayo wamesikia na watu wanaipenda kuizungumzia klabu ya Ken Gold. Sidhani kama Jeni wewe unaona kwenye mitandao ya kijamii kila kukicha klabu ya Ken Gold inazungumziwa kwa hivi sasa, kwa sababu ni klabu pekee ambayo inapendwa kwa hivi sasa na klabu ambayo ni expensive kwa hivi sasa, kwa sababu kila mchezaji anatamani kucheza katika kikosi cha klabu ya Ken Gold kutokana na management kuwa imara. Hakuna longolongo lolote katika klabu ambayo ina wajali wachezaji wake na viongozi wake ni klabu ya Ken Gold. Klabu ya Ken Gold tarehe 25 watu wanapokea mshahara. Klabu ya Ken Gold hakuna mtu yote anayedai hela yoyote ile katika klabu ya Ken Gold.
Acha bana.
Kwa hiyo ni klabu ambayo management iko strong, ikiongozwa na mkurugenzi Boss Kenneth pamoja na mtendaji mkuu Benson Mkocha. Kwa hiyo ni klabu ambayo kila mchezaji anatamani kuja katika kikosi cha klabu ya Ken Gold kutokana na mazingira ya klabu ya Ken Gold. Yes.
Kwa hayo maafa mnayotangaza Ken Gold, mipango yenu ikoje mpaka ligi inakwisha?
Mpango wa kwanza ni kusalia kwenye ligi. Huo ndo mpango wa kwanza. Tusalie kwenye ligi, tusicheze playoff wala tusicheze wala tusishuke daraja. Hiyo ndo mpango wa kwanza wa klabu. Lakini tukiona inawezekana basi twende top 4, kwa sababu alama zinawezekana. Kwa sababu kama wanashinda michezo 14, umeelewa? Maana yake una alama za kuwa kwenye top 4. Sisi mtu pekee ambaye hatotupa alama ni Hussein Masanza na klabu yake ya Singida Black Stars, kwa sababu tumemalizana naye michezo yote miwili, tumemalizana naye nyumbani na ugenini, tumempa alama zake 6. Lakini wengine hawa wote michezo iliyosalia 14 wale wote watagawa alama kama sisi tulizowapa alama. Sisi tuliwapa alama 3, wengine tuliwapa alama 1. Hivi sasa tunakwenda kuchukua alama 3 kila mchezo. Haijalishi timu gani, haijalishi ukubwa wa timu, lakini sisi malengo yetu ni kuchukua alama 3 kila mchezo kwenye duru la pili, isipokuwa klabu ya Singida Black Stars, maana wale hatutocheza nao tena katika dirisha, katika duru la pili kwa sababu tushamalizana nao. Lakini wengineo hawa wote 14 tutachukua alama 3 mchezo baada ya mchezo, mchezo baada ya mchezo. Watu wakilala wakiamka wanashtukia tu klabu ya Ken Gold ipo top 4. Yes. Yes, usajili mkubwa ambao tumefanya, tunaamini kwamba watakwenda kufanya kazi kubwa sana kwa hivi sasa.
Kuna namna unatamani na wewe kutamba kama wasemaji wenzako, kwa sababu yani wewe umeonja ladha ya ushindi mara moja tu kwenye ligi, lakini wenzako wakilala akiamka wameshinda, wakilala akiamka mara sare, nadra kupoteza wengine.
Na ndio maana nilikuwa natamani sana waga namwambia boss pamoja na CEO, hebu tufanyeni jambo.
Tufanye jambo kwa ajili ya kutamba na sisi. Na sasa hivi nimeona klabu kabla hajapata matokeo tunazungumzia kutokana na usajili ambao tumefanya. Mtu ambaye pia amepata alama ushindi mara mbili alionja Moze William kidogo na alikuwa na fubaa fubaa na zeka zeka akapata ushindi.
Wapamba.
Wapamba alizeka zeka kidogo akapata ushindi hivyo. Kwa hiyo kuna raha yake. Umeona Moze sasa hivi kapata ushindi mara mbili tu. Yaani mara hizi mbili lakini ananawili anatakata. Sasa imagine mtu unapata ushindi mara 10, mara 5, mara 6, lazima utakate. Mimi mwenyewe nilifubaa kutokana na matokeo ambayo tumeyapata, lakini sasa hivi usajili tu nimeanza kunenepa, nimeanza kutakata kutokana na usajili tuliofanya, bado matokeo. Sasa imagine matokeo, na matokeo bwana yana raha yake sana, sababu kuna bonus bonus mule, kuna naonana na mkurugenzi kidogo. Kwa hiyo lazima utakate. Kwa hiyo ukipata matokeo mazuri unatakata sana na unapendeza. Mimi natamani sana klabu yangu na naiombea kila siku, kwa sababu naamini kwamba duru la pili tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa, tunakwenda kupata ushindi kila mchezo ambao sisi tunastahili kupata ushindi, na tunaamini michezo 14 iliyosalia tunakwenda kupata alama zote.
Jose Mgoko, lakini huwa unazifuatilia hizo timu ambazo unasema kwamba mkikutana tena mnaenda kuchukua alama kutoka kwao?
Nazifuatilia na tumeshajua weakness yao iko wapi. Timu zote 14 isipokuwa Singida Black Stars. Timu zote 14, haijalishi anaongoza ligi, haijalishi yupo nafasi ya pili, haijalishi yupo nafasi ya tatu, haijalishi yupo nafasi ya 11 au 12. Tunachoamini tumeshajua madhaifu yao, tunachoamini kwamba tunakwenda kupata matokeo kila timu. Ndio maana tunajiandaa kwamba ili tusishuke, ili tusalie kwenye ligi, kila mchezo, michezo iliyosalia 14 tupate alama 3 kila mchezo. Haijalishi nani, haijalishi yukoje, sisi tunaenda kupata matokeo kwa sababu tunaamini kwamba tukipata matokeo kila mchezo alama 3 tunakwenda kusalia kwenye ligi na tukaa nafasi nzuri zaidi, kwa sababu hatutaki kucheza playoff, hatutaki kushuka daraja katika timu yetu ya Ken Gold. Na ndio maana tunafanya usajili mkubwa kutokana na kutokushuka daraja, kutokucheza playoff. Playoff ni bahati nasibu, unaweza ukabaki ama unaweza ukaenda na maji. Kwa hiyo playoff bwana, katika kitu ambacho usiombee ni playoff. Mbeya City aling'ang'aniwa na Mashujaa, yani Mbeya City kutoka ligi kuu aling'ang'aniwa na Mashujaa akadondoshwa huko championship, mpaka saizi ana struggle kurudi ligi kuu. Mashujaa huyo ana survive. Kwa hiyo playoff ni sio sehemu salama kabisa. Yaani ukipangwa playoff wewe hesabia ndio kama umeshuka daraja mguu mmoja, lakini ukisalia kwenye nafasi nzuri inakuwa vizuri zaidi. Na usajili tuliofanya haiwezekani sisi tushuke daraja, lazima tupate alama 3 kila mchezo.
Mimi natakia kila la heri. Kama una lolote ambao unatamani kuzungumza na mashabiki wa Ken Gold, sababu wakiangalia timu pale wanaona hili balaa zito, lakini kwa usajili ambao unazungumzwa hivi sasa pengine kuna matumaini.
Niwaambie mashabiki wa klabu ya Ken Gold kwamba kwanza niwape pole kwa mateso, manyanyaso, huzuni. Tulisumbuliwa sana, tulinyanyaswa sana kwa matokeo ambayo tulikuwa tunayapata. Kwa mashabiki walikuwa hata kuvaa jezi ilikuwa shida. Mashabiki hata kuja uwanjani ilikuwa shida kutokana na matokeo ambayo sisi tulikuwa tunayapata. Kwa hiyo niwaambie kuna vipindi viwili. Kuna kipindi cha huzuni, kuna kipindi cha furaha. Sasa kipindi cha huzuni sisi tumeshamalizana nacho, tunakwenda kipindi cha furaha. Kwa hiyo waandae makoo yao kwa ajili ya kuishabikia klabu, kwa ajili ya kuishangilia klabu na kwa ajili ya kuipa support klabu ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Naamini kwamba kila mchezo, michezo 14 iliyosalia, tunakwenda kukusanya alama 3 kila mchezo ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo wajiandae, zile jezi zao walizoficha ndani wazivae, na jezi bado zipo. Tuliagiza tena kwa sababu kwa usajili tuliofanya tunaamini kwamba jezi zitakwisha na zitachukuliwa zingine. Kwa hiyo wajiandae kwamba tunakwenda kufanya makubwa kwenye ligi. Lakini pia kuna kikao ambacho nitafanya na mashabiki. Nishawaelekeza kwamba tunakwenda kufanya kikao kikuu cha mashabiki ya klabu ya Ken Gold kuhakikisha kwamba mzunguko wa pili tunarudi kivingine. Kila mkoa tutakwenda nao mashabiki, tukiwa nyumbani tutakubaki nao, hata mikoa mingine tutaenda nao. Kwa hiyo saizi ni mpango mkakati kwamba popote tunapokwenda kucheza klabu ya Ken Gold mashabiki wetu wapo nyuma.
Sawa, hilo tamasha labda la kutambulisha wachezaji kama likifanyika, mnatarajia lifanyike lini?
Kwa namna ambavyo tunatarajia, tunatamani tufanye tarehe 25 ya mwezi wa kwanza ili tuweze kuwatambulisha wachezaji wetu. Dirisha zinafungwa tarehe 15 mwezi huu wa kwanza. Sisi tunatamani tufanye tamasha hilo tarehe 25 mwezi wa kwanza ili wachezaji wetu wote tutaosajili waingie kambini, wafanye mazoezi, then tupige na timu moja iwe Tanzania au nje ya Tanzania, lakini yenye ushawishi mkubwa. Tukipige pale Sokoine, tumalizane nao, tuwatambulishe wachezaji wetu. Baada ya hapo tuendelee kuiandaa timu yetu kwa ajili ya mzunguko wa pili.
Wenye ushawishi mnatamani kucheza na Simba, Yanga, Azam, Singida.
Wenye ushawishi wote, iwe Tanzania au nje ya Tanzania, hata Raja Casablanca pia ina ushawishi. Sababu kwa kikosi ambacho tunasajili sisi ni kikosi cha kwenda sio kama shirikisho basi kombe la CAF, klabu bingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo kikosi ambacho ni kipana. Haya yote atafanikiwa msimu huu, sisi tunaacha upite, tusalie kwenye ligi, lakini msimu ujao je, utakuja kuniuliza kwamba mlifikaje klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Ken Gold. Nakwambia tunza receipt, nakwambia hicho kwamba msimu huu sisi tunaacha upite, lakini msimu ujao utaniuliza wewe bwana Jose, unapandaje ndege kwenda kimataifa, labda kucheza na Raja Casablanca, kucheza na AS Vita, kucheza na vilabu vikubwa vikubwa barani Afrika. Ni mipango mkakati mkubwa ambao tumeweka klabu ya Ken Gold kwa msimu ujao. Acha tusalie huu msimu, na msimu ujao tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani pale Chunya. Utakuwa umeshamalizika. Kwa hiyo kila mtu atapita kona za mkoa zile, akija Chunya pale anafungwa anaondoka.
Uwanja unaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri na umeshaagizwa pitch. Kwa hiyo pitch zikikamilika, zikija Tanzania zinawekwa, uwanja unakamilika.
Kila la heri.
Shukrani sana.